Asante sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media, kwa mara nyingine tena tunakuletea mahojiano kuhusiana na vijana wanaoweza kutafuta pesa kwa njia ya pikipiki, na tumekuja na mgeni wetu ndani ya studio. Usiweze kukosa mahojiano ambayo itafanyika hivi punde. Langu jina ni Frederick 254. Karibu sana Bwana Mbugua.
Asante sana.
Karibu sana katika studio zetu za Frotop tena.
Asante.
Ya jisikie uko nyumbani, jikuwa kuwa free, kuwa free.
Free, niko free mimi.
Acha kujibana. Okay, Mbugua, labda kwa kuweza kujitambulisha, hebu tutambulishe pale kwenye kamera, unaitwa nani na pia uko unafanya nini hapa town?
Okay, mimi naitwa Mbugua wa Madhufana na mimi ni mechanic wa pikipiki.
Wewe ni mechanic wa pikipiki.
Eh,
High five. Ah, gota. Asante sana. Unajua siku hizi tunasema kwamba hatusemi pikipiki, tunasema nduthi.
watu wa Nduthi.
Watu wa nduthi. I say, watu wa nduthi, watu wa nduthi, yani unajua stories nyingi imekuwa sasa hivi ndio kazi ambayo inaweza kuajiri vijana wengi sana.
Okay.
Okay, imekuwa inaajiri vijana wengi sana.
Kabisa.
Na hata mpaka wewe mwenyewe imekuajiri. Imekuajiri kwa muda gani hiyo pikipiki?
Mimi pikipiki tuseme imeniajiri kwa miaka 15.
Miaka 15.
Eh,
Eh, hongera sana. Miaka 15 ni mingi sana. Si ni, ni kama mtoto mwenye sasa hivi angekuwa pengine class.
zaidi.
Miaka 15 mtu angekuwa form 2, si ndio? Form 1,
Ako form, saizi ako form 3, ameenda form 4 sasa.
form 3. So hiyo ajira yako sasa hivi, ajira yako sasa hivi ni mtoto mwenye amefika secondary.
Anaenda form 4. Ai, sasa ati ameelekea university. Sasa si secondary.
Asante, asante sana. Hebu tuambie umekaniki wako unafanyia wapi?
Mm.
We ni mechanic wa pikipiki, unafanyia wapi mechanic?
Eh, mimi mechanic nafanyia hapa town mahali kunaitwa Captain.
Ndio, Captain sehemu gani? Kwa sababu Captain ni town.
Ni tuseme iko katika Ol Kalou, lakini iko tu kando kidogo na Ol Kalou town. Kwa hivyo iko pale Captain hapo kwa Capmart.
Opposite wapi? Kwa Mkapmat. Okay, asante sana.
Eh,
Bwana Mbugua, twende kwenye mjadala moja kwa moja kwenye kitu ambacho kimetuleta, kwa sababu mada ya leo inasema kwamba pikipiki imeajiri vijana wengi na hata wewe mwenyewe imekuajiri.
kabisa. Eh,
Labda wewe ni mechanic wa pikipiki, si ndivyo? Kwenye mechanic wako kwa miaka 15 imeweza kukusaidia kwa njia gani?
mhm. Imenisaidia na kulisha familia, kulipa karo na kufanya mambo mengine mengi kama kununua shamba, kujenga na mambo zingine hata kuajiri watu juu niko na watu saizi nimeajiri hapo kwa garage.
Kufanya mambo mengine mengi kama vile motorbike. Ni nadhani motorbike, tukizungumza motorbike tunazungumzia kuna type ngapi ya pikipiki?
Type za pikipiki ni nyingi kwa sababu kuna zenye zinatumia 2T, kuna zingine tunaziita tuseme type ni kama mbili lakini make ndio zinakuwa nyingi.
Ndio. Ndio zinakuwa nyingi.
Eh, eh.
Umesema 2T. 2T ni nini? 2T.
2T ni pikipiki yenye inatumia mafuta yenye imechanganywa na oil.
Ehe.
Hiyo ndio tunaziita pikipiki zenye zinatumia 2T, two stroke.
Ah, ya two stroke.
Eh, na kuna ingine four stroke.
Ndio maana ya 2T. Yeah.
Hiyo ndio 4T, yani inatumia oil direct bila kuchanganya mafuta.
Pasipo kuchanganyiwa. Bila kuchanganyiwa mafuta.
Eh,
Okay. Na ukizungumzia sasa, turudi kwenye ile swali ambayo umesema kwamba umeajiri vijana, unakuwa una train vijana kufanya hiyo kazi ya pikipiki?
mhm. Na watrain na pia wakikuja kama wametrainiwa mahali pengine na wapea kazi.
Unawapea kazi.
Eh,
Kazi yako ya kutrain vijana inachukua muda gani ili kusudi aweze kijana aweze kujua kuweza kutengeneza hiyo motorbike?
tuseme kutrain mwanafunzi na depend na mwanafunzi kama anashika kitu kwa haraka ama kwa urahisi. Eh,
Inashika, ina depend na mwanafunzi mwenyewe.
mm.
Na unakuwa unalipisha vijana unao train kutengeneza motorbike ama unakuta unafanya free kuweza kufundisha hao vijana?
Hapo tunawalipisha kuwa train, yote shule lazima unalipa karo.
Ya, unawalipisha.
Lazima tuwalipishe ndio tuweze kuenda na vile kunastahili kwa sababu kuna majukumu iko kwa garage. Kwa mfano kuna spanners, kuna huyo mwanafunzi sana sana kama sisi industry ya jua kali. Ukiletewa mwanafunzi, wewe ndio unamsimamia either ni lunch, lazima utampa kwa sababu huwezi kaa na yeye hapo na hautampea chakula.
Kwa hivyo lazima atakula.
Na tuseme kijana ametoka mahali, tayari ameshajifunza hiyo kazi ya motorbike, lakini anahitaji kupata wewe uweze kumwajiri. Unamlipisha, yani wewe mwenye anajua hiyo kazi, pengine anajua lakini sio sana hivyo, unamlipisha?
Hapo niseme huyo akikuja si mwanafunzi. Huyo tayari ni mechanic. Kwa hivyo ni mtu amehitimu, na ndio tujue amehitimu ama tunampea kazi, lazima tutamfanyia interview.
Lazima utamfanyia interview. Interview kama gani?
Na
Tuseme interview kama gani?
kutalingana na kazi yenye amesema yeye ndiye anaijua. Kama amesema yeye anafanyaga kazi ya engine, tutampa engine. Either haigurumi, either inaguruma iko na shida.
Okay. Nadhani kwenye masuala ya mechanic, ukizungumza mechanic, ukienda pale kwenye magari na vitu vingine unakutaga unaenda kupeleka mwanafunzi, unakuta unaulizwa kijana wako unataka afanye kazi gani? Unataka afanye kazi ya miguu, unataka afanye kazi ya body, wiring, engine. Maybe motorbike inakuwaga na hiyo part. Tuseme kwamba kuna part ya engine, mwanafunzi anatakiwa anajifunza engine, kuna part ya wiring, part ya board ama part ya miguu, hivyo vitu kama hivyo. Yani tire repair, yeah.
Hasa hapa kwetu pikipiki ama nduthi iko na hizo parts. Lakini hapa kunalingana mwanafunzi kenye atashika kwa urahisi, kwa sababu sisi tunafundisha mtu kazi zote.
Pikipiki iko na parts zake. Pikipiki iko na part kama ya gari, kama venye tumesema hapa kuna tire repair.
Iko na wiring, iko na engine na pia iko na miguu.
Yeah.
Na miguu na bearing, yani tuseme kufungua miguu, kuangalia vitu kama side covers nini, hizo ni kazi ya body.
Yeah.
Lakini hapa kwetu tunajumuisha hiyo kazi zote, tunaifanya ikiwa moja. Lakini ukitoka hapa uende sehemu zingine kama Kisumu, huko unakuta kama ni mwanafunzi ameletwa garage ama industry ya jua kali, anataka kujifunza kutengeneza pikipiki, anafundishwa kulingana na kenye yeye mwenyewe anasikia anaweza fanya. Kama ni wiring, analipiwa kufanya wiring.
Fanya wiring. Okay. Na maybe ukiangalia pale katika job kwako kwa siku pale ambapo hakuna kazi, unaweza kuwa unatengeneza kiasi gani cha pesa we kama CEO wa garage?
Kwa mimi mwenyewe kwangu kama si
Hakuna kazi, tuseme achana kazi yako ndani ya spare part umeuza huku nje za kujitengenezea, za kukusanya kusanya, una make pesa ngapi kwa siku?
Mimi kama nikiwa kama CEO wa hiyo garage, hasa mimi napataga tuseme wakati hakuna kazi, mimi napata kuanzia 1,500 kwenda juu.
Kwenda juu. Hiyo hakuna kazi. Na kama kuna kazi pengine sasa kazi imefurika, wewe uko busy, umepata vijana wamefanya kazi, una make kama kiasi gani cha pesa?
Hiyo hakuna kazi. Sasa wakati kuna kazi, hata siwezi nika estimate kwa sababu unakutaga hata zingine hata hujui kama zililipwa ama haijalipwa.
Okay, kuna swali hapa hivi. Umesema wanafunzi. Tuseme mwanafunzi amekuja, tukirudi nyuma, nikurudishe nyuma. Mwanafunzi amekuja kujifunza, akaharibu kitu ya customer. Mimi nimekuja na motorbike, ameharibu kitu ya customer. Hasara inaingiaga kwa mzazi wa mwanafunzi ama kwa mwanafunzi mwenyewe ama kwako wewe mwenyewe, hasara hiyo ambayo imeharibika, kitu kimeharibika?
Kuta depend na venye maagano yako na mzazi. Juu kuna kitu ingine anaweza haribu, garage haiwezi gharamikia.
Au wanafunzi wako waga wanalipa aje? Wanalipa kwa term ama unakuwa wanalipa kwamba wajue kazi?
Wanalipanga wajue kazi.
Wajue kazi.
Na kuna muda akifikisha mwaka moja kama hajajua. Sasa hapo tu anakaa tu hapo, lakini siwezi nikashughulika na yeye kwa sababu sasa kama mwaka mzima amekaa hapo na hajajua kazi, nitamfundisha nini ingine mwaka mzima hajaona nikifundisha?
Okay. Na sasa nikuulize sasa hapa hivi kwa mfano sasa, pikipiki imekuja, umekapea mwanafunzi wa kwanza akatengeneza, baada ya kutengeneza ikakuwa sawa.
Uliza.
Na huyo mwanafunzi wa pili utafanya aje atengeneze? Utaiharibu kwanza ndiye atengeneze ama itakuwaje hapo?
Kitu nataka ukae ukifahamu. Hii ni shule tu kama shule zingine. Kama tu shule unaenda shule unapeleka mwanafunzi shule, anafundishwa ABCD.
Si wanakuwa wengi. Hivyo venye wanafundishwa pale, hivyo ndivyo tunafundisha hapa. Imekuja imeharibika, wanakuja hapo, unafundisha wakijiangalia, ukiwaambia hapa umeona vile kunaenda. Kwa hivyo wote wanashika venye unafundisha.
Wameshika. Lakini aliyotengeneza ni mmoja.
Si tumetengeneza tu kitu moja, kama ni bearing tulikuwa tunatengeneza, wako hapo, tumetengeneza bearing wote wakiwa hapo. Kwa hivyo si ati nitaharibu alafu mwingine akuje naye nimfundishe.
Na shule, yani okay, garage yako, tuseme hiyo shule yako ni shule ambayo ni college ama ni yani ni kama college polytechnic ama ni shule tu, yani kama garage tu day wanakuja na kwenda?
Hii ni shule lakini sio shule. Ni shule lakini sio shule. Nataka kumaanisha namna gani? Hii ni garage, ni jua kali. Kwa hivyo ikiwa ni garage na ni jua kali, ni vile unaletewa mwanafunzi akuje umfundishe kazi. Kwa hivyo atakuwa anakuja asubuhi, jioni anarudi nyumbani.
Okay.
Kama nyumbani ni mbali, mzazi anamtafutia mahali ya kuishi.
Na mwanafunzi, tuzungumze pale kwenye mwanafunzi wako sasa, tuseme mwanafunzi wako mwenye unampokea awe na kiwango cha yani anatakiwa na kiwango cha elimu ama ni elimu mtu yoyote elimu yake inaruhusu?
Kitu ya kwanza wenye tunafundishaga kazi ni mtu akona hiyo maono ya ufundi ndani yake na awe amefikisha miaka 18, awe na kitambulisho cha taifa.
Ndio aweze kufundishwa. Yani awe na passion ya kufanya hiyo mekanika. Okay, asante. Na tukizungumza neno wanafunzi, hao wanafunzi unawalipisha kiasi gani cha pesa ndio uweze kuwafunza?
Mambo ya kulipisha kuna depend na venye mtasikizana na mzazi.
Tunaachana na tuseme hivi kuhusiana na mzazi. Tuseme tukizungumza kama hizi tumezoea college ama hizo polytechnic hizo, unaona?
Hapa kuna tofauti ya college na kuna tofauti ya university na kuna tofauti ya secondary.
Tuzungumze
Kwa sababu hii unasikia ni garage. Kitu ya kwanza uweke hii ni garage.
So hata shilingi 2,000 unaweza kuchukua.
Kwanza uweke hii ni garage. Ukiweka ni garage, kwa hivyo wewe ukikuja kama mzazi, umeniletea mwanafunzi wako, mtoto wako, unakuja unaniambia huyu mtoto anataka kufundishwa hii kazi. Mimi namuuliza, wewe unataka kufundishwa hii kazi? Hivyo ndivyo wewe unapenda ama umelazimishwa? Ujua akilazimishwa hata akimaliza miaka 10 hapo hatajua kazi.
Na mwanafunzi unalipisha kiasi gani mwanafunzi? Tunataka kujua hapo kiasi cha unalipisha mwanafunzi ukitazama ile kamera, kwa sababu umeficha sura na unaficha hiyo nanili. Hebu tuangazie pale kamera, tuambie unalipisha kiasi gani?
Kulipisha?
Angalia kamera. Unalipisha pesa ngapi ndio wakuone wajue huyu ni Mbugua wa Madhufana.
Oh, wanataka kujua Mbugua wa Madhufana ni nani?
Yeah, ehe.
Mbugua wa Madhufana ni mimi. Kulipisha. Tuseme sasa tuko hapo kwa kulipisha. Kulipisha ina depend. Na hapo na
Mwanafunzi, mzazi ana
siwezi nikasema exactly nalipisha pesa fulani. Kwa sababu hii ni kitu ya kuja kuelewana. Hii si kama secondary, unaenda unakuta kuna fixed price. Lazima mwanafunzi alipe pesa kiwango hiki.
Oho. Na labda pengine Bwana Mbugua, tukiachana hiyo swali, Hao wanafunzi wako wanapokeaje malipo kutoka yani kutoka kwa wanapokea kutoka kwako ama kutoka kwa customer after kazi?
Naam. Kitu ya kwanza, mwanafunzi akiwa shuleni astahili kuwa anapata mshahara unless ajue kazi. Kunalingana amekuja leo, amemaliza mwezi moja, anajua kutengeneza nini. Amemaliza miezi 6, anajua kutengeneza nini. Akionekana amejua kutengeneza, amemaliza miezi 6. Kuna kiwango hata kama ni 200 ama 150 hadi amalize mwaka mmoja kenye nitakuwa nikimpa. Lakini kama hajajua kutengeneza kitu, lazima aulize swali. Hata kama hata amaliza mwaka mmoja, sitampa kitu unless nimpe lunch.
Tuseme Tukizungumzia wanafunzi, hao wanafunzi tuseme amemaliza mwaka mmoja, si umesema shule yako inaenda mwaka mmoja. Mwanafunzi amefikisha mwaka mmoja, ameelewa kazi. Huyu mwanafunzi ni kama msaidizi wako kwenye garage kufundisha au wanafunzi wengine ambao unawapokea na yuko ready kwenda kufanya kazi yake. Waga Pengine malipo hapo inakuwaje? Kwa sababu ni mwalimu sasa yeye.
Hata kama hajafikia kiwango ya kuwa mwalimu, juu lazima mwanafunzi ukisikia hata amemaliza mwaka mmoja akiwa kwa garage, lazima atauliza swali. Lakini hapo tuchukuage huyo mtu ni mwanafunzi. Huwa tunasema huyu amehitimu. Hata ukimpea kazi, unampea kazi ukijua huyu ni mwanafunzi ambaye amehitimu. Kwa hivyo ni fundi. Kwa hivyo huwezi ukamuita mwanafunzi tena.
So hata lunch hapati.
Hata lunch siwezi nikampea.
Okay, tukizungumzia
Saa hiyo ni yeye mwenyewe ajipange.
Haya.
Kazi ikikuja namwambia fanya hiyo kazi.
Okay, tukizungumzia Yes, turudi sasa tuende tena hapo hivi.
Kwa garage.
Haya, pale umezungumza mambo ya lunch. Lunch, hebu tuambie pale lunch inaweza kuwa kama pesa ngapi?
Lunch hata si lazima nimpe pesa.
Unaweza ukamnunulia.
Hata si namwambia enda mahali fulani, Hapo ndio tunakulaga.
Kule.
Akifika hapo mwenye hiyo hoteli anajua hawa watu wanakulaga hii. Anawapea, mimi nitakuja kulipa.
Utakuja kulipa.
Siwapeagi hata pesa.
Wapatia pesa.
Pesa siwapei.
Okay. Asante sana. Kwa hivyo tumesema kwamba tumeona maswali tumekuuliza mengi sana na tumeshukuru sana kwa sababu kwa kuweza kuchukua muda wako na kuweza kutuheshimu kuweza kuhakikisha kwamba tumefanya na wewe. Kwa haraka haraka tukianzia pale kamera kwa sababu dakika zimebakia chache, tuangalie pale kamera pengine uweze kutuambia kuweza kuongea na vijana, pengine kijana wako na kuangalia pale kwenye garage aweze kuweza kupata sauti yako na kuweza kujua unawaambia kitu gani na kuwashauri. Haraka haraka, dakika mbili tu, dakika moja.
Kitu ya kwanza nikishauri vijana, nawaambiaga kila mtu, kila kazi ni kujitolea. Huwezi fanya kazi bila kujitolea. Ni lazima ujitolee. Na kitu ingine ya muhimu sana, ujaribu kuepuka na mambo ya madawa za kulevya, hasa pombe, bangi, sigara. Hizo ni vitu za kuharibu mwili na hakuna kenye inakusaidia. Tatu na ya kumalizia, usiwahi fanya kazi kwa sababu mzazi amekuambia lazima uende ukasomee hii kazi. Somea ile kazi ambayo we mwenyewe unasikia hiyo ndio unaweza na hiyo ndio kitu unasikia iko ndani yako.
Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media, na kama ulivyosikia kwamba ukitaka kufanya kazi fanya kila ambacho roho inapenda, sio unafanya kila ambacho umesukumiwa. Usisahau kushare, kulike na kucomment pale kwenye YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Langu jina ni Fredrick 254.